Karibu sana mtazamaji wa VOT Media ndani ya News Updates, na leo tuende huko nchini Israel ambako Wizara ya Afya ya Palestina imeripoti vifo vya watu 700 nchini humo ndani ya saa 24 tangu mapambano yaliyosimama kwa siku tatu kwa ajili ya kubadilishana mateka kati ya Israel na wanamgambo wa Hamas yaendelee. Kwa mujibu wa mtandao wa Al Jazeera ambao umeripoti kuwa taarifa ya Wizara ya Afya ya Palestina iliyotolewa siku ya jana Jumapili Disemba 3, 2023 ambayo iliangazia saa 24 zilizopita ilisema hali siyo shwari. Mtandao huo uliandika hivi: zaidi ya watu 700 wameuawa katika muda wa saa 24 zilizopita licha ya Marekani kuitaka Israeli kuacha ama kupunguza mashambulizi yake dhidi ya ukanda wa Gaza unaopatikana Palestina. Taarifa hiyo ilisema hivyo. Jeshi la Israel siku ya Jumamosi liliamuru maeneo karibu na mji wa pili wa ukubwa Palestina, Khan Younis, watu kuhama, huku ikihamishia mashambulizi yake kusini mwa eneo hilo. Vifo hivyo vinatokana na mashambulizi makubwa ya mabomu yaliyoripotiwa usiku wa kuamkia Jumapili katika eneo la Khan Younis na mji wa kusini wa Rafah pamoja na maeneo ya kaskazini ambayo yalikuwa lengo la kampeni ya anga na ardhi ya Israel. Tutaendeleza vita hadi tufikie malengo yake yote na haiwezekani kufikia malengo hayo bila operesheni ya ardhini, amesema Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu katika hotuba yake ya siku ya Jumamosi. Wakati huo huo, jeshi la Israel limewataka watu kuhama kutoka mji wa kusini mwa Gaza wa Khan Younis ambako maelfu ya Wapalestina walipoteza makazi yao. Wametafuta hifadhi katika wiki za hivi karibuni wakati ikitanua kampeni yake ya mashambulizi ya ardhini na kuyalenga kwa mabomu maeneo zaidi ya ukanda wa Gaza. Wakati huo, waasi wa Kihouthi nchini Yemen wamedai kuzilenga kwa makombora ya masafa marefu meli za kibiashara katika kile wanachodai ni kuwaunga mkono wa Palestina katika mzozo wa Israel. Nini mtazamo wako kuhusiana na hii vita ambayo imekuwa ikiendelea kila siku katika jambo ambalo watu wanalisubiria na kutaka kusikia kwamba vita hii imefikia tamati au imefikia mwisho, lakini baada ya kubadilishana mateka bado Israel imeendelea kushambulia mashambulizi makali. Na hii ni ahadi ambayo ilitolewa na waziri wa Israel Benjamin Netanyahu ambaye alisema vita itaendelea mpaka pale watakapokimaliza kikundi cha wanamgambo wa Hamas kutokea huko Palestina. Sasa nini maoni yako kwa kile ambacho kimekuwa kikiendelea huko? Mimi ni sio mwingi wa maneno. Usiache kutembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Instagram pamoja na YouTube channel yetu at VOT Media, sehemu pekee ambayo tumechangamka. Jina langu ni Latifa Leonard binti wa Kita. Asante.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.